Licha ya msanii Harmonize kupewa fitna nyingi sana, lakini bado Mama Samia, Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kipenzi cha Harmonize. Kupitia ukurasa official Harmonize ameweka wazi kupokea simu ya Rais Mama Samia. Hivi majuzi kati Diamond Platnumz amekuwa akimchafua sana Harmonize na kusema kwamba mwanamuziki huyo anatumia mihadarati na hana fadhila. Mambo hayo yamekuwa akimchafua sana Harmonize, lakini Rais Samia ameyapuuzia mbali na kujua kwamba ni hatua au ni nia ya kumharibia Harmonize. Harmonize anatarajiwa kupokelewa kifalme sana anapotua Bongo kutokea Marekani. Sio peke yake, na timu nzima ya Konde Gang, huku akiwa na mrembo Brianna. Kupitia ukurasa official wa msanii Harmonize aliweza kuposti klipu akiongea na Mama Samia, huku akiandika maneno ambayo ameambiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameandika hivi: mashabiki zangu, mmekuwa mkiwa na mimi kitambo tu na mmekuwa mkinipa sapoti kubwa sana, japo kuna timu ambazo zimekuwa zikiniharibia sana, ila mama wa taifa, na maanisha Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia, amenishauri vitu vingi sana na kuniambia kwamba moja kati ya msanii ambaye nitafika mbali ni mimi na lazima nipokelewe kifalme kwa sababu nimetangaza nchi ya Tanzania Marekani. Nimepokea simu kwamba tarehe 23 Novemba hii lazima nikapige show huko Dodoma. Hii ni njia au nafasi kubwa ambayo nitakayopata ni kukaribishwa kwa njia na kupokelewa kama mfalme. Naweza kusema kwamba mashabiki zangu mjiandae siku ya tarehe 23 kuja kunipokea Harmonize Tembo nikiwa narudi nyumbani, huku mama akiwa na hamu na mimi kama mtoto wake. Nashukuru licha ya kuchafuliwa, lakini bado mama anaona jitihada kubwa ambayo nimeifanya katika taifa langu. Nampenda sana rais wetu Mama Samia. Hii ndio simu ya kwanza kwa mwaka huu kupigiwa na rais. Nimependa sana kwa sababu rais wetu amekuwa akifuatilia sana jitihada za wasanii wake, nami nimekuwa miongoni mwa wasanii hao. Naweza kumshukuru Mama Samia kwa sababu amekuwa bega na bega kwa kila msanii kuhakikisha kwamba anapata kile ambacho anastahili. Nashukuru nyinyi mashabiki zangu ambao mmekuwa mkinisapoti kila kukicha. Nashukuru na asanteni sana. Hayo ndiyo maneno ambayo Harmonize ameyaongea baada ya kupokea simu kutoka kwa Rais Mama Samia, na amesema mengi tu, huku akisema kwamba anatarajiwa kutua Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania Novemba 23, huku kukiwa na wingu kubwa la watu wakitamani kuja kumpokea Harmonize. Ikiwa wewe ni shabiki wa Harmonize na mfuatiliaji wa Theone Official, una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekisema? Basi ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbali mbali ambazo utazipata kutoka kwa Theone Official. Ulikuwa na mimi, asante.